Ili uwe wa kwanza kupata habari zote zinazohusu michezo, vikosi, tetesi mbalimbali za usajili na matukio ya kila siku, bila kusahau uchambuzi na makala mbalimbali za michezo. Usisahau kusubscribe, kulike na comment na kugusa alama ya kengele ambayo itakayotokea katika channel hii ya Rujewatalent. Asante.
Ikiwa ni siku kadhaa toka klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africa kumfukuza kocha wake aliyekuwa kocha mkuu wa klabu hiyo, hapa namzungumzia Cedric Kaze ambaye alizumuliwa na benchi lake zima la ufundi, ingawa kocha wa viungo alifanikiwa kurudishwa anayejulikana kwa jina la Eden Morton. Sasa kwa kuna taarifa nyingi zinazoendelea kuhusu yeye na Saido Ntibazonkiza, hasa watu wengi wakidai Saido Ntibazonkiza ameondoka. Sasa hii leo naambiwa katika ukurasa wake wa Instagram ambapo anatumia kama official Cedric Kaze amesema hivi: wanaoninukuu katika mitandao ya kijamii na vyombo vya habari kuhusu klabu ya Yanga baada ya kuachana nao wapuuzwe. Nimeongea na Mwanaspoti pekee, lakini naona kuna vyombo vinatumia jina langu kwa nukuu potofu. Nilitolea ufafanuzi kuhusu safari ya Saido kwenda Burundi na kuwa bado ni mchezaji wa Yanga na ufanisi wangu ndani ya Yanga, basi mengine ni uzushi. Ndo hivyo akasema asanteni. Kwa hiyo kikubwa amesema alichozungumzia tu ni kwamba ni mambo aliyofanya katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africa na safari ya Saido kwenda Burundi. Inaonekana kwamba huyo ni majukumu tu ya timu ya taifa ya Burundi ambapo itakuwa ina mchezo wa hivi karibuni. Ndio anamaliza hivyo. Thanks for watching.